Yaani leo leo hapa hapatoshi. Hapatoshi halala. We binti, si uliniambia huyu bwana kasafiri? Sasa mbona kama waniingiza mjini? Umeniambia mume wako hatarudi leo wala kesho. Huyu ni nani? Mbona karudi leo leo hii? We mzee, usijiongeleshe kabisa. Unajua ni maumivu kiasi gani nayapitia. Haiwezekani mimi nikitoka tu na wewe unaingia. Kwa hiyo mke wangu sasa hivi umemfanya ni wa kwako, si ndio? E bwana, si hivyo. Hii mistake tu imetokea. Wala sikuwa na ratiba ya kuja kulala hapa. Ila yeye mwenyewe ndo aliniambia twende. Mume wangu kaondoka, nikamwambia sawa, twende. Ila mie sikuwa na mawazo ya kuja tena hapa. We mzee, usiniambie mistake, kwa sababu sio mara ya kwanza mimi kukufumania hapa, ni mara ya pili sasa. Mara ya kwanza nilikukamata hapa nikakwambia ulipe faini ya milioni 5. Umelipa zile pesa, nikajua hautarudi tena, na lile lilikuwa kama onyo tu. Kumbe hujaridhika, bado hujaridhika na mke wangu, hujaona wanawake wengine, unazidi kumfuatilia mke wangu. Sasa sikiliza nikwambie, hapa leo utoki bila milioni 40. La nasumaka, milioni 40? We bwana, wataka kunifilisi kwa jambo gani tuliofanya na mke wako? Ndo kwanza tulikuwa tunaingia hapa chumbani, wala sijamgusa mie. Kwa hiyo mzee, unaleta ubishi, si ndio? Kumbuka hii ni fumanizi na upo chumbani kwangu, naweza nikakufanya jambo lolote baya. Naomba unipe hizo pesa, la sivyo nitakufanya kitu kibaya. Milioni 40 kwa kweli hapana, japo nina pesa nyingi, lakini siwezi kutoa hizo pesa kwa kitu ambacho bado sijakifaidi. Labda uniache siku mzima na mke wako, uje unifumanie asubuhi. Oya we, unajua unaendelea kunipandisha hasira tu. Mimi sifanyi biashara hapa. Hii ni faini ya wewe kukamatwa na mke wa mtu. Au unabisha niite majirani hapa nikuitie mwizi waje wakupige ufie humu ndani? We ita tu bwana, mimi siwezi kutoa milioni 40, hiyo ni pesa nyingi sana. Mke wangu, niletee mafuta alafu nifungie mlango kwa nje. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi sio mtu mzuri. Wataka kufanya nini we bwana? Hiyo naijua vizuri hiyo. Mimi nitakupa pesa yako. Una bahati, ningekufanya kitu kibaya leo. Haya, toa hizo pesa. Sasa binti, mimi nikushauri, ni bora urudi kijijini tu ukaendelee na maisha yako, kwa sababu mimi siwezi kuishi na wewe miaka yote. Maisha yangu yenyewe ya kuungaunga tu. Dada, hapana, mimi siwezi kurudi kijijini. Naomba unistiri hapa kwa siku chache tu, nitajua pa kwenda. Zai, mimi siwezi kuishi na wewe hapa, labda uchomoe huo mzigo. Dada, hapana, siwezi kufanya hivyo, siwezi kabisa. Si unajua hilo ni jambo la hatari, naweza nikahatarisha hata maisha yangu mwenyewe. Kama huwezi sawa, njia nyeupe, utaondoka hapa nyumbani kwangu. Mimi siwezi kulea ujauzito, huo uwezo sina. Siondoki hapa mjini hadi nifahamu ni kitu gani kilichomfanya Boaz abadilike ghafla. Sasa hivi hanitaki kabisa. Boaz huyu ambaye alikuwa anaomba uchumba kwangu, saizi hataki hata kunisikia. Lazima kuna jambo, lazima nilifahamu. Nitaanza kumfuatilia kila kona anayokwenda sasa, nitajua tu. Vipi mwanangu, mbona unaonekana una furaha sana? Kulikoni? Hapana mama, kawaida tu. Baba yuko wapi? Si unamjua baba yako mzee Asumani, hawezagi kukaa nyumbani, yupo kirabuni huko anamwagilia moyo. Lakini Sakina mwanangu, mbona leo una furaha sana? Nishirikishe basi, ni kitu gani kinakufurahisha? Maana sio kawaida yako. Wala hamna kitu mama, ila tu leo najiona tu mwepesi, nina furaha, basi tu nafurahi kuishi na nyie wazazi wangu. Sawa mwanangu, mi mwenyewe napenda sana kukuona ukiwa na furaha. Okay sawa, ngoja niende jikoni nikawapikie mama, leo nimekuja na vitu vizuri. Hapana, sio kawaida kabisa. Huyu mtoto atakuwa amepewa nini huko alikotoka? Maana amesahau hata swala lake yeye na mzee Asumani, yani kasahau kabisa. Hapana, lazima kuna kitu huko mtaani wamempa huyu mtoto. Ngoja nikae kimya, asije akaliamsha dude tena. Huyu Sakina ni nani na anajua na vipi na pacha yangu Bazo? Mbona sielewi? Alafu kinachonichanganya amefanana copyright na Zai. Sasa huyu ni nani? Si kawaida, lazima watakuwa ni ndugu. Haiwezekani wafanane kiasi hiki. Lakini sio mbaya, acha mimi niendelee kuenjoy.
Pacha yangu mwenyewe mafuta, yaani anamwambia demu eti hadi waoani ndo amwashie moto. Bazo, ngoja mimi niendelee kumlamba. Mbona naliwa pesa? Na pesa hizi naliwa bila hata kuonja. Haiwezekani. Yule binti kaniingiza cha kike. Milioni 40 zimechukuliwa hivi hivi naziangalia. Lana suma kawale, yule binti anchezea kidade. Haiwezekani andanganye mimi wake kasafiri, kumbe hajasafiri. Ile ni njama wamenitengenezea wale mbwa. Ila si mbaya, pesa kwangu haishi.
Nishamisi Bazo tayari jamani. Yule kaka alichonipa kinanichanganya ubongo. Kumbe mapenzi ndo matamu hivi. Ngoja nimpigie simu.
Halo?
Halo baby, jamani nimekumisi we mwanaume. Nimemisi vile ulivyonipa leo. Natamani hata turudie.
Unamaanisha nini Sakina? Unajua sikuelewi.
Bazo, unajua we ni mtamu, umenichanganya.